Acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga, kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongoze wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku si wote wafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pewa za bure, Yusa pewa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi wa chaneli yetu, kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yenu mwanafunzi wenu Ustaz Shafi, leo na jambo moja nataka kusema. Maisha ya duniani haya ni maisha ya hadaa sana kwetu, sio maisha ya mtu kujiona, sio maisha ya mtu kujisikia, wala sio maisha ya mtu ya kujimwambafai, wala sio maisha ya mtu kumdharau kwa yule ambaye hana kazi, wala sio maisha ya mtu ya kumnyanyasa yule ambaye hana kipato. Sote Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika dunia, lakini kila mtu kamkadiria riziki yake ambayo atakokuja kuipata. Sometimes unaweza kuhangaika namna ya kuhangaika, lakini ukakuta riziki yako bado iko pale pale chini, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuandalia na aliyekupangia kwamba riziki yako itakuwa katika kiwango fulani. Wallahu yarzuku man yashau bighairi hisab, Mungu anamruzuku amtakaye pasipokuwa na hesabu yoyote. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inathibitisha, Allah anasema lau kama tutamtegemea Mwenyezi Mungu kweli wa kumtegemea, basi Mungu atatupa riski kama anavyowapa ndege riski, wanakwenda na wanarudi wakiwa wamepata riski. Kuona kwako maisha mazuri sio sababu ya kumkejeli ambaye Mungu hakumpangia kuwa na maisha mazuri. Kumiliki kwako utajiri mkubwa sio sababu ya kumdharau yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala hajampa utajiri huo. Maneno yanasema alislamu dinu salihu, Uislamu ni dini nzuri. Wayandhuru ala jamii nasi, Uislamu unatazama watu wote. La farqa baina ghaniyin wa faqir, hakuna tofauti kati ya matajiri na maskini. Walihadha, kwa hivyo, yahuthu lislam, unahimiza Uislamu alal aghniyai, kuwahimiza wale wanaojiweza, kuwatazama na kuwaonea huruma wale ambao wasiojiweza. Hii ndiyo kanuni ya Uislamu, tuwatazame watu ambao hawajiwezi. Lakini kanuni nyingine ya mwanadamu ambayo Mungu anatuambia katika Qur'an, innal insana la yatgha, desturi ya mwanadamu anakuwa jeuri, arraahu staghna, akishajiona amejitosheleza, kwa maana ana uwezo wa kubadilisha gari, ana uwezo wa kubadilisha mboga, ana uwezo wa kubadilisha makazi, basi huwa anajitia ujeuri kwa kudhani hakuna chochote kitachomfanya chochote katika maisha haya ya duniani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo nimepitia baadhi ya sehemu za media, nimeona mtu mmoja anaitwa Nasibu ama Diamond na Omi sijui Dimples yule. Hawa ni watoto ukiwatazama ni Waislamu ambao unawatazama unaona Kwamba hawa na majina ya Kiislamu na wametokea katika mizizi inawezekana ikawa ya Kiislamu, lakini kwa ule umaarufu waliokuwa nao na Mungu labda akawapa pesa katika hali yoyote ile, labda wanajiona wameshafika, wana pesa, wana uwezo, wanakaa sehemu wakiwa katika gari la kifahari, kisha wanasema tufanye kazi, tuache uvivu, halafu wanaweka na matusi juu, hii kuwadharau wale ambao wanaolalamika kutokana na maisha kuwa magumu. Kuna watu wanalalamika wakidai maisha yamekuwa magumu sana. Sasa wao baada ya kutoa speech zilizokuwa nzuri au kushauri tufanye nini, wanafika mahala wanazungumza kwa kejeli, wanazungumza kwa dharau, kwa sababu wao wameshajipata, wanatukana wakionyesha kwamba watu ni wavivu kufanya kazi. Ndugu zangu, nataka nilitolee ufafanuzi. Kwanza, hizi ni dharau kubwa sana, na wanatakiwa waombe radhi kwa hiki walichokisema, hususan wao watoto wenye majina ya Kiislamu. Hakuna mtu asiyependa kufanya kazi na kila mtu anafanya kazi, lakini wapo wanaofanya kazi hata kile wanachokifanyia kazi hakitoshelezi wanachokipata katika maisha yao, yani hakikidhi matakwa ya yale ambayo wao wanayahitaji. Leo kuna watu wanafanya kazi wanalipwa mpaka 150,000, ni 5,000 kwa siku, ana nyumbani, ana watoto, anafanyaje? Haitoshelezi. Lakini chengine ambacho si kama watu hawataki kufanya kazi, watu wanahitaji kufanya kazi. Kazi zenyewe ziko wapi katika nchi yetu ya Tanzania? Elekeza basi, kuna kiwanda fulani kimefunguliwa kinatafuta wafanyakazi, watu wasipoenda tutajua watu hawataki kufanya kazi. Elekeza basi, kuna sehemu wanatakiwa wafanyakazi, wasipoenda tutajua watu hawataki kufanya kazi. Lakini leo katika nchi yetu tunalalamika sana kwamba kazi hakuna, kazi hakuna, na mifumo ya shule zetu tunapoendea au tulipotokea hazimtengenezi mwananchi kwamba akimaliza chuo awe na uwezo wa kujiajiri. Ni tatizo kubwa sana tulilokuwa nalo. Halitengenezi mwananchi anapomaliza kusoma ana uwezo wa kujiajiri. Ndipo unapokuta mtu kasomea ualimu, anasubiri nafasi za ualimu na nafasi hakuna. Mtu amesomea uinjinia, anasubiri nafasi za uinjinia na nafasi hakuna. Unakuta leo, angalia tulivyo, zinatokea nafasi za kazi, wanahitajika watu 3,000, lakini wanaokwenda kugombania zile nafasi wanafika mpaka 80,000. Wanatafuta kazi lakini kazi hazitoshelezi. Shauri basi, nini tufanye? Sio kuleta kejeli na makebeo kwa sababu wewe umejipata, sio kuleta dharau na makebeo kwa sababu wewe umejipata. Uislamu unahimiza kufanya kazi, hakuna asiyetaka kufanya kazi. Tuleteeni hizo kazi, tuambieni kazi hizi hapa ili tufanye kazi. Bilasafi shadid, nikipenda kushauri watawala ambao wanatuongoza, tatizo la kukosa kazi limekuwa kubwa sana. Washaurini matajiri wafungue viwanda vingi sana ili tukafanye hiyo kazi ambayo bwana Diamond na Dimpoz wanatutukana kutuambia kwamba hatutaki kufanya kazi. Wao wana kazi gani zaidi ya kupiga miziki, kufanyaje hivi hivi, kutangaza kamari, kufanyaje? Hizo ni kazi za haramu ambazo Uislamu imekataza. Kwa hiyo ni shauri kwamba watumie maneno ya busara na hekima. Uislamu unahimiza kufanya kazi, lakini usiwaambie watu wavivu hawataki kufanya kazi. Tuletee kazi, tukishakataa kufanya tuambie sisi ni wavivu, hatutaki kufanya kazi. Leo tuna wimbi kubwa sana katika nchi yetu la watu kukosa kazi. Viongozi, jitafakarini sana katika hilo, fikirieni mnatuondoaje katika mazingira haya ili kutupeleka katika mazingira mengine. Namwomba Dimpoz na Diamond wasimame hadharani, waombe radhi, watuombe radhi kwa kitendo chao cha kutukebei na kututukana na kutudharau Kwamba hatutaki kazi. Usiache kusubscribe, kula maneno matamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.